Tarehe 9 ndio hukumu yako. Zungumza neno lako la Tanzania.
Labda niwazungumzie Watanzania na Wanayanga, si ndio bwana? Maana Watanzania sio kwamba wengine wanapenda mpira. Nawazungumzia Wanayanga au wapenda soka.
Wagomvi wako.
Sina ugomvi na mtu. Mimi sina ugomvi na mtu.
Basi si ndio pande mbili mnakutana.
Nani Udugu Baya? Udugu Mara. Wale najua ugomvi wangu. Cha kuzungumza ni kwamba mahakama ni chombo cha sheria. Sawa? Kesi tumepeleka katika chombo cha kimahakama. Tusubirie mahakama itakapoona kwamba wapi kuna uhalali. Sawa? Tunakubali matokeo. Kama mimi nimeshindwa nitakubali matokeo.
Utawalipa Yanga.
Kwalipa kina nani?
So ukishashindwa
Ni nani namlipe? Wewe mbona unarudi kule kule nimlipe nani? Mimi yule simtambui.
sawa.
Sawa, katiba yangu mimi niliyopeleka katika mahakama kule ni ya 68. Sasa wanakuja kunidai katiba ya 2011 na 21, sawa? Ni akina nani? Je, majina yao katika mashtaka wamo? Watanidai vipi sasa? Watu wanadanganyika danganyika tu, Magoma andai nani?
Juani Magoma imemrudia.
Sida hii nchi hii sina deni hata la kipofu mimi sina. Kwana kama sina hela mimi kutembea sitembei. Naogopa nikiangalia nyanya za watu itakuwa balaa kwangu mimi. Sielewa? Nabaki nyumbani kwangu nalala usingizi basi mpaka nipate hela ndo nitoke. Sawa ndugu yangu?
Basi sawa bwana, nenda kapumzike.
Inshallah.
Gongo la Mboto.
Tunaitakia mema Yanga Afrika, timu yetu na wanachama na wapenzi.
Wachezaji wetu
Hivi vitu ni vya mpito tu. Sawa? Ni kwamba vitu ambavyo vinaweza vikazungumzika, lakini nadhani kwamba vikaisha. Labda ugumu unatoka kwa viongozi wenyewe. Hawataki kukaa chini, sawa? Lakini ili swala lilipofikia, mimi naomba meza tukae chini, kwa sababu hili tunakwenda nalo si jambo zuri. Huko mbele ya safari mimi viongozi wamenishtaki. Sawa? Wao wamenishtaki mimi, si ndio? Na viongozi wa Yanga hawaruhusi mimi kunishtaki. Wao wana mahakama zao za kasi. Sawa? Wao wameingia katika mahakama za kiraia. Mashtaka yale mimi nikichukua, nikichoka tu hivi wanaonihangaisha, nikichoka sina lawama na Tanzania. Nikichukua yale mashtaka nikiyapeleka FIFA, Yanga inafungiwa miaka 3. Hakuna kusajili, hakuna nini.
hatutaki tufike
Sisi hatutaki kufika kuna maana tunaambia njooni tukae chini. Ile nyumba yetu wote. Kwa hiyo tugombe vitu. Lakini wao wameng'ang'ania twende mahakama. Wewe unadaiwa kiasi fulani. Wanakwenda huku, wewe una bilioni ngapi? Unakwenda huku wewe nini? Wewe ndio unaiona leo Yanga. Yanga ndo kawaida yake na migogoro ndo chakula chake Yanga. Bila migogoro haiwezi kwenda. Simba bila migogoro haiwezi kwenda. Kwa sababu ni vilabu vya watu wengi. Sawa? Na unapotaka kwamba kusiwe na mgogoro, anzisha klabu yako.
kama Bakhresa,
Wewe si mabilioni. Chukua wachezaji wote wa Yanga, rrrr, beba, anzisha klabu yako. Alafu uone kama Yanga itakufa.
uone kama itaenda
Sababu Yanga ishachukuliwa mara mbili ile. Sawa?
pani
Pani wametoka pale. Ile Yanga nani kipindi kile cha Mpondela, kipindi cha Mpondela ile Yanga Yoso ile.
nyekundu
Sisi tunasajili Yanga Yoso. Wachezaji wote wale, wote wameondoka kina Kabunda, Sam Kabunda wote. Sawa? Yanga sipo. Sasa wewe kama tajiri endesha klabu yako. Kama unang'ang'ania katika nembo za watu na watu wanakuambia twende hivi wewe hutaki, wewe sio tajiri. Wewe unaganga njaa pale katika klabu. Sawa? Wewe unaganga njaa kwenye klabu vya watu kwa sababu unawapola mpaka mali zao wale maskini. Vile vilabu vyetu sisi huku chini, ukitupola haki zetu, si lazima tulalamike. Wewe unaambia oh, sio wakati wa kulalamika, nilalamike wakati gani sasa? Alafu wewe mwenyewe ndio ulotumbua jipu. Jipu kalitumbua mwenyewe. Alafu unaambia usilalamike, oh, sio wakati wako wa kufanya. Wewe ndio ulotangaza haya masuala na migogoro hii na ukaniletea mimi moto nyumbani kwangu. Magoma anataka kupindua meza. Nani katoa habari zile? Si yeye. Mimi nimezipokea kwa kuzikanusha na kuwaweka sawa wanachama.
Mchezo unaonekana wewe mbaya.
Mimi naonekana mbaya sasa.
ila
Bana, shukrani, nenda kapumzike bwana mzee.
Asante sana sana.
kikubwa zaidi kwamba tuna mashindano makubwa na sisi ni wazalendo, tunaiombea timu yetu tusiingie sana kwenye mgogoro huu, baadaye tukasahau makubwa, kwa sababu timu yetu inataka ichukue kombe la Afrika. Hii ni must, sababu tutakuwa hatuna sababu, na wasitafute vigezo vingine kusema labda kulikuwa sijui na kesi machanganya. Turudi tuanze kuishughulia timu yetu ifanye kazi vizuri, kama unavyoona wachezaji wanajituma na injinia nayo awe muungwana, kwa sababu klabu hiyo ameikuta. Tunaweza tukakaa tukaambia jama, twende mbele na timu yetu. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida, ndio yale niliyosema, usiongote maiti wanaotembea, ongoza watu wanaokuhoji. Kwa hiyo Yanga mbele, nyuma mwiko, twende mbele.